Audhu billahi samil alim min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Allumau fi usuli lfiqhi, leo tupo katika babu alqauli fi lijmai, babu dhikri maana alijmai wa ithbatihi. Leo tuko katika somo jingine katika kitabu chetu Allumau kuelezea kongamano wanazuoni wanapokusanyika na kutoa uamuzi, yani kutolea hukumu juu ya kitu fulani, sheria inasemaje. Kwa wataeleza maana ya kongamano hilo na kuthibiti kwake. Anasema shekhe, alijmaa fi lugha yahtamilu maanayaini, ijmaa katika lugha inakusanya maana mbili kuu, yani inabeba maana mbili. Ahaduhuma, moja katika hizo maana mbili, alijmaa ala shay'in, alijmau ala shay'in ni kule kukusanyika juu ya kitu fulani. Wathani ya pili, alazmu, maana yake ni kunuia, kuadhibia, yani ala al-amri, juu ya jambo, walqat'u bihi, na kulitolea kauli ya kukata, yani wasema kulikatia shauri, yani kulitolea uamuzi jambo hilo. Min qaulihim, kutokana na kauli yao sema ajma'tu ala shay'in, nimechukua uamuzi juu ya kitu fulani. Idha azamta alayhi, pindi unapokuwa umeazimia. Wa amma fi shar'i, ama tunapoelezea hiyo ijmaa katika sheria, fahuwa ittifaqu ulamai al-asri ala hukmi al-haditha, ni makubaliano ya wanazuoni wa zama zozote hizo juu ya kutolea hukumu tukio. Kuna tukio basi haliko wazi katika Qur'ani na Sunna, basi wanakusanyika wanazuoni katika kulitafutia njia na kulipa mwelekeo wake. Na haya ni mambo utaona moja kwa moja ni mambo makubwa. Haya mambo ya fatwa sio jambo la kila mtu. Ndio maana utakuta shekhe wa mkoa ana baraza la mashekhe, ikiwa wapo wasomi wanatakiwa wawepo. Shekhe wa wilaya na baraza la mashekhe wawe wasomi, wamesoma, wanajua mambo. Mufti anakuwa na baraza la ulama, wasomi wanakuwa wao. Likitokea jambo ambalo fatwa zake haziko wazi moja kwa moja, basi wao wanajua watafanya nini, watakusanyika katika Kusanyiko yao watalijadili lile jambo na kulipa mwelekeo. Basi kama watavyoeleza, kuna mambo mbalimbali katika swala hili. Almuhimu, mambo haya ya fatwa sio mambo ya kuyaendea tu mtu mmoja mmoja kwa akili yako tu ukatoa fatwa na hukumu juu ya jambo fulani. Faslun, asema shekhe, wa huwa hujjatu, hiyo ijmaa inakuwa ni hujja min hujaji shari, miongoni mwa hoja za sheria. Wa dalilu, na ni dalili, min adillati lahkami, miongoni mwa dalili za hukumu mbalimbali, maqtuun, ambazo zimekatiwa shauri na hukum, ala mughayabihi, juu ya kukosekana kwake. Wa dhahaba an-Nadhami, wameendea kundi hili la an-Nadham warafidha, na kundi la Mashia, ila annahu laisa bihujja, wamesema sio hujja, ijmai sio hujja kabisa, wenyewe wamekataa. Wa minhum man qala, wapo ambao waliosema jamani, ye la yutasawwaru in'iqadu lijmai, haivutiki kifikra ile picha ya kusema kuna uwezekano wa kufungamanika hiyo ijmai, yani ni kitu ambacho kinakuwa hakiwezekani. Wala sabila ila maarifatihi, wala hakuna njia ya kutambua kwake, yani kulitambua jambo hilo, kufahamika kwake. Maelezo yetu anasema wadalilu, na dalili, yani maelezo yanakuja kujibu mtazamo huu ambao tumeutangulia hapo kusema. Wadalilu ala annahu, na dalili juu ya kwamba hiyo ijma yutasawaru, huvutika fikra, iniqadu lijmai, kufungamanika ile ijmai, kongamano, huwa anna lijmaa, ni kwamba mkongamano hilo, innama yanaqidu ani dalili min nasin, linatokamana kufungamanika kwake na dalili katika nas au istinbat. Wa ahluhu, na watu wa hilo jambo, ma'muruna bidhalika wa ma'muruna bitalabi dhalika, wameamrishwa katika kutafuta hilo. Ma'muruna bitalabi dhalika dalili, wameamrishwa katika kutafuta hiyo dalili. Wanakaa wanazuoni wanaanza kuchimbua, kufanya istinbat, istikhraj, wanachambua mpaka wanapata. Sio kazi ndogo, jambo kubwa sana. Wanaingia katika asabru wa taqsim, wana masalikul illa zile, wanachambua vizuri kabisa mpaka wanapata. Wadawaihim, na vichochezi vyao, mutawafira, vinakuwa vimekamilika, vimepatikana, vipo. Fil ijtihadi, katika ijtihadi, fi isabatihi, katika kupatia kwake. Kwa hiyo fasaha itifaquhum, makubaliano yao yanakuwa yamesihi, ala idrakihi, juu ya kuidiriki kwake, wal ijtimaa, na kukusanyika, ala mujibihi, juu ya kinacho wajibu, yani kinachowajibisha. Kama yasihu ijtimau nnas, kama vile vile inavyosihi kukusanyika watu, kama Shekh anavyosema kwa dalili aliyotoa hapo, ala ru'yatil hilali, kuona mwezi mwandamo, wasaumu walfitru bisababihi, Na kufunga na kufungua kwa sababu hiyo ya mwezi huo. Wadalilu ala imkani maarifati dhalika min jitihadihim, na dalili juu ya kuwezekana hilo ni kutokana na jitihada zao, ni kutokana na jitihada zao. Wa sihhatu samai mimman hadharu, kusihi kule kusikia kutoka kwa waliohudhuria. Walkhabar amman ghaba, na habari kutokana na yule ambaye alikuwa hayupo. Yaani anachokusudia hapa shekhe, wale watakaohudhuria watafikisha taarifa kwa ambao hawapo, kwa maana wanaweza kukusanyika watu wachache, alafu wakaisambaza ile fatwa kwa ambao walikuwa hawapo, ikafahamika kwamba bwana, jambo hili limetolewa fatwa katika sura hii. Fayurafu bidhalika ittifaquhum, kwa hiyo itafahamika makubaliano yao kwa njia hiyo ya kusikia wengine. Maelezo haya katika kitabu kile cha Dr. Wahba Usul al-Fiqh, ile imeelezwa sana mambo kwa umakini. Anasema kama turafu adyanu ahli lmilali maa tafarruqihim fi lbiladi wa tabaudihim fi lawtan, kwamba kama zinavyofahamika watu wa dini nyingine liche na katika ile hali ya kusambaa kwao katika miji tofauti tofauti, wametawanyika na kuwa mbali mbali miji yao. Wadalilu ala annahu hujja, na dalili ya kwamba jambo hilo ni hujja, yani kukusanyika baadhi ya wanazuoni na ile fatwa kuenea ni hujja. Kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahumul huda wa yattabi ghaira sabili lmuminina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Utaona aya hiyo, fatawaada ala ittibai ghairi sabilihim, Mola amekania adhabu kwa atakayefata nje ya njia hiyo ya hao waliokaa kongamano wakakusanyika juu ya jambo, afu mtu akasema mimi sikubaliwani bwana, sifati hiyo kongamano lao, maamuzi walioyatoa. Ulama wamekaa wamepitia, wakasema jambo hili hukumu yake ni hivi, alafu wewe ukaenda kinyume na vile, Mola ameahidi adhabu. Fadalla ala anna tibaa sabilahum wajib. Kwa utaona aya hiyo inajulisha juu ya kufata njia yao ni jambo la wajib, wa mukhalafatuhum haram, na kuwakhalifu kwenda nao kinyume ni jambo halitakiwi, ni haram, limezuiliwa. Wa aidha qaulu nabii saa sallam, na pia kuna kauli ya Mtume inasema la tajtamiu ummati ala khata ala alkhata au la tajtami ummati ala alkhata, umma wangu hauwezi kukusanyika katika jambo ambalo wanalokusanyikia na kulitolea, wamelitolea uamuzi ni makosa kabisa, wamekusanyika juu ya jambo baya, kulitolea hukumu jambo baya, wanazuoni wamekusanyika. Waruya la tajtami ummati ala dhalala, riwaya nyingine pia imepokelewa kwamba umma wangu hauwezi kukusanyika juu ya kitu cha upotovu. Kukusanyika vipi? Yani kukusanyika katika jambo ambalo wanalitolea fatwa na hukumu juu yake kwamba liwe Wamelitolea hukumu ni jambo baya la kuwapeleka katika madhara wanazuoni kwa wanazuoni, kwa haipendezi na haifai. Kwa utaona dalili kama hizi zinaonyesha kwamba hili jambo linafaa kabisa. Na kauli yake Mtume nyingine asema, man faraka aljamaa, yule mwenye kutengana na jamaa, kaida shibri, kiasi cha shibri ndogo tu, faqad khala, hakika amevua riqabata, kamba alislami ya Uislam, min unqihi, kuitoa katika shingo lake, kuonesha huyu bwana ameshaasi. Wanaha an shudhudhi, amekataza kujiweka kando. Waqala, na akasema, man shadha shadha finnari, mwenye kujiweka pembeni kujitenga, basi akajisukuma mwenyewe katika moto. Fadalla ala wujubi lamali bilijmai, hii inajulisha juu ya uwajibu wa kufanyia kazi maamuzi ya wengi. Tafsiri fupi, maamuzi ya kongamano. Faslu. Walijmau hujjatun min jihati shar'i, ijmai ni hujja upande wa sheria. Wa minan nasi, miongoni mwa baadhi ya watu, man qala, wapo waliosema, huwa hujjatu min jihati alaqli wa shar'i jamia, hiyo ni hujja upande wa kiakili na upande wa kisheria vyote kwa pamoja. Wa hadha khata, hili ni kosa. Lianna alaqla, kwa sababu akili, la yamnau lijtimaa, haiwezi kuzuia kukusanyika, alkhalqi kathiri, watu kundi kubwa, ala alkhataa, juu ya makosa, akili haiwezi kuzuia. Walihadha, na kwa ajili ya hoja ya maelezo haya, ajmaa alyahudu wannasara, Mayahudi na Manasara wamekubaliana ala kathratihim, juu ya wingi wao, ala ma hum alaihi, juu katika ambayo walionayo juu yao, min alkufri, kutoka ukafiri, wamekubaliana. Kwa akili sio dalili ya kuzuia. Ehe. La yamna ijtimaa alkhalqi kathira ala alkhata, lianna alaqla la yamna ijtimaa alkhalqi kathira ala alkhata, haizui kusanyika kundi kubwa la watu juu ya makosa, akili haizui, sababu Mayahudi, walihadha ajma alyahudu wanasara ala kathratihim, kwa ajili hiyo wamekusanyika Mayahudi na Masara licha ya wingi wao, ala ma hum alayhi, juu ya yale walionayo, min alkufri, kutokana na ukafiri, wadhalali, na upotofu. Fadala ala anna dhalika laysa bihujja min jihati alaqil, kuonyesha kwamba ile sio hoja upande wa akili, yani hawezi kuwa ni hoja upande wa kiakili. Huo ni mlango ambao tulikuwa tunaelezea. Sasa shekhe anaelezea babu dhikri ma yanaqidu bihi alijma, yani mlango unaelezea yale ambayo hufungamanika kwayo ijmaa na yale ambayo yameifanya ijmaa kuwa ni hujja ndani yake. Anasema wa'lam, tambua, anna alijmaa, ya kwamba ijmaa tunayoelezea hapa, la yanaqidu, haiwezi kufungamanika, illa ani dalili, isipokuwa itokane na dalili. Kuna dalili. Faidha raaina ijmaahum, pindi tutapoona makubaliano yao, ala hukmi, juu ya hukumu fulani, alimna, tunajua, anna hunaka dalilan jamaahum, kwamba huko kuna dalili, hapo ipo dalili ambayo iliyowakusanya. Sawaun arafna, sawasawa tumefahamu dhalika dalila au lam narif, ile dalili ama tukielewa. Wayajuzu an yanaqida, na inafaa kufungamanika, an kulli dalili, kwa kila dalili, Yathbutu bihi alhukmu, inathibiti kwayo hukumu. Kaadillati alaqili fi lahkam, kama dalili za akili katika hukumu. Wa nasu lkitabi wa sunna, na nasi za kitabu na sunna. Wa fahawahuma, na ule ufahamishaji wake au yale madhumuni yake ya kitabu na sunna. Wa afalu rasulillah, wa afali rasuli, na vitendo vya mtume. Wa iqrarihi, na kule kukiri kwake. Walqiyasi, na qiyasi. Wa jamii wujuhi lijtihadi, na njia zote za ijtihada. Waqala Daud wa Ibn Jarir la yajuzu, haifai an yanaqida alijmau, kufungamanika ijmaa min jihati alqiyasi, kupitia qiyasi. Fa amma Daud famabnahu, ama Daudi majengo yake, ala anna alqiyas laysa bihujja, yeye anasema qiyasi sio hujja. Hii yote ni mitazamo, lazima usome ujue. Wayajiu lkalamu alaihi, na yatakuja maneno juu ya hilo insha Allah azza wa jalla, kuhusu qiyasi na nini. Wa amma Ibn Jarir, ama Ibn Jarir fadalilu ala fasadi qawlihi, juu ya dalili inayoonyesha juu ya kuharibika kauli ya Daud ya kwamba anna alqiyasa laysa bihujja, huwa ni kwamba anna alqiyasa dalilun, sababu kiasi ni dalili min adillati shar'i, miongoni mwa dalili za kisheria. Fajaza an yanaqida alijmau min jihatihi, inajuzu kufungamanika ijmai upande wake kupitia upande huo wa kiasi, kalkitabi wa sunna, kama vile Qur'ani na sunna. Haya mambo ya kukosolewa, kuradiwa ni mambo yapo tu, lakini inachohitajika ni heshima na utaratibu. Unatoa mtazamo wako, wapo wanaokuja neno na kujibu. Ni mambo yapo katika elimu. Ile adabu ya kujibiana ndio inakosekana katika ulimwengu, lakini mambo yapo. Faslun. Walijmau hujja fi jamii alahkam shar'iyya, ijmaa bwana ni hujja katika jumla ya hukumu mbalimbali za kisheria, kalibadati walmuamalati wa ahkami dima, kama katika mambo ya ibada, mambo ya kuamiliana na jamii, hukumu za mambo ya mauaji, ahkami dimai, walfuruji, hukumu ya mambo ya nyuchi tupu, wa ghairi dhalika min alhalali walharam, na nje ya hayo katika halali na haramu, walfatwa walfatawa, na fatwa mbalimbali, walahkam, na hukumu mbalimbali. Fa amma alahkamu alaqiliya, kwa sababu na akili nayo ina nafasi yake. Ama zile hukumu za kiakili, fa ala darbaini, zipo katika sampuli mbili. Ahaduhuma ma yajibu taqdimu alilm, ya ipo ile ambayo ni wajibu kutanguliza kujua, bisihatihi, kusihi kwake, ala ilmi bisihati simai, kabla ya kujua kusihi kule kusikia, kahuduthi alam, kama kuuzuka ulimwengu, wa ithbati sane, uwepo wa Mwenyezi Mungu, wa ithbati sifatihi, na kuthibitisha sifa zake, wa ithbati nubuwa, na kuthibitisha utume, wa maashbaha. Fala yakunu alijmau hujja fihi, ijma haiwezi kuwa ni hoja ndani yake, lianna qad bayanna, kwa kuwa sisi tumeshabainisha anna alijma dalilu shar'iyyun, dalili ya kisheria, thabata bisam'i, bithibiti kwa kusikia. Fala yajuzu an yuthbita hukma, haifai kuthibitisha hukumu yujibu maarifatuhu qabla samaa, ambayo inawajibisha kuitambua hata kabla ya kusikia. Wewe unajua tu Mungu yupo, kila kitu, mbingu hivyo yani. Kama la yajuzu an yuthbita alkitab bisunna, kama vile haifai kuthibitisha kitabu kwa sunna. Walkitabu yujibu alilmu bihi qabla sunna, Sababu kitabu ni wajibu kukitambua kabla ya sunna. Wathani ya pili, ma la yajibu taqdimu alilmu bihi, hayo ni wajibu kutangulia kuyafahamu ala sami, kwa njia ya kusikia. Wadhalika, nayo mithlu jawazi ruya, kujuzu kumwona Mwenyezi Mungu, wa ghufurani mudhnibina, na kusamehewa wakosefu, wa ghairihima, na wengineo. Mimma yajuzu an yulama baada sami, ni katika mambo ambayo yanajuzu kujulikana baada ya kuwa umesikia. Bila kusikia huwezi kujua. Falijmau hujja fiha, sasa ijmaa hapo ni hujja ndani yake, liannahu yajuzu an yulama baada shari, kwa sababu hiyo inajuzu kuyajua baada ya sheria. Ndio unajua Mungu anasamehe, Mungu ataonekana siku ya Kiyama. Hivi hivi huwezi kutambua. Anasema fajaza ithbatu dhalika bihi walijmau min adillati shari, na ijmai ni katika dalili za kisheria. Fajaza ithbatu dhalika bihi, inajuzu kuthibitisha hilo kupitia dalili hizo. Wa amma umuru dunia, au mambo ya duniani, katajhizi juyush, kama kuandaa majeshi, watadabburi hurubi, na kupanga mipango ya vita, wal amara, na masuala ya uongozi, wa ziraa, na masuala ya vilimo, wa ghairiha, na vinginevyo, min masalihi dunia, na katika maslahi ya dunia. Falijmau laysa bihujja fiha, ijma sio hoja ndani yake, lianna alijmaa fiha laysa biakthar min qawli rasulillah, sababu ijmaa ndani yake haikuwa ni nyingi kuliko kauli za Mtume. Waqad thabata anna qawlahu innama huwa hujjatu fi jamii ahkami shar'i, imethibiti kwa kauli yake ni hujja katika jumla ya hukumu zote za kisheria, duna masalihi dunia, ukiachana na maslahi ya kidunia. Mtume katika mambo ya kidunia alikuwa mara nyingi anawaachia watu wa dunia yao ndio wanayatolea maelezo. Walihadha ruya, kwa ajili hii imesimuliwa na kupokewa annahu sallam nazala manzila, alifika akaweka jeshi sehemu, faqila lahu, akaelezwa kuhusiana na ile sehemu, akasema innahu laisa birai, hakika hapo sio mahala pazuri pa kuweka jeshi. Fatarakahu, Mtume akapaacha, lakini yeye alikuwa amepaona hapo. Katika vita vya Badri akaja yule Hubaib ibn Mundhir, akamwambia bwana, hii sehemu sio nzuri. Araaita hadha almanzil amanzilu anzalakahu Allah, mpaka mwisho wa maelezo hayo. Mtume akamwambia bwana, hii ni mbinu tu nimeiona, na basi hii sio sehemu nzuri ya sisi tukae hapa. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba yapo ambayo yanayopelekea kufungamanika kongamano hili ambayo tunasema al-ijmau ya wanazuoni, na yapo ambayo yanapelekea kuwa ijmaa ni hujja ndani yake kama tulivyoeleza. Kwa hiyo somo letu limewekwa wazi kwamba al-ahkamu al-aqilia faala darbaini, kwamba hukumu za kiakili ziko katika sura mbili. Shekhe akatubainishia mojawapo, ma yajibu taqdimu alilmi, yapo ambayo ni wajibu yanapasa kutangulia kuyajua, bisihatihi, kule kusihi kwake, ala alilmi, bisihati sam'i, kabla ya kutambua kwa kusihi kule kusikia. Kwa maana kwamba maneno haya, yani kuna mambo ambayo ufahamu, yani kuelewa kwake, kuyajua Kunatangulia moja kwa moja, unatambua, na kuna vitu vingine utavijua baada ya kuvisikia, lakini kuna vitu vingine utambuzi wake unatangulia kwa kusihi kwake tu, yani kwa maana ukishajua tu jambo ambalo linasihi inakuwa ile habari ni ya sawa, kabla ya kutambua ule kusihi kwa njia ya kusikia. Shekha akasema kahuduthi alalam, kama vile kuzuka ulimwengu, wa ithbati sanii, kwa Mwenyezi Mungu, wa ithbati sifatihi, wa ithbati nubuwa wa ma ashbahaha. Kwa fala yakunu hujja, fala yakunu ijma'u hujja fihi, ijma' haiwezi kuwa ni hujja ndani yake katika hilo kwa sababu kama Shekha anasema lianna qad bayyana anna al-ijma' dalilu shar'iyyun, ijma' dalili ya kisheria, thabata bisami, yenye inathibiti kwa kusikia. Fala yajuzu an yuthbita hukm, haifai kuthibitisha hukum yajibu maarifatuhu, ambayo ni inakuwa ni wajibu kuitambua kabla sami, kabla kusiani. Kuna vitu hata kabla hujasikia katika sheria wewe unaona tu kabisa yupo aliofanya hivi na sio mwingine ni Mungu, kwa vitu kama hivyo. Na ya pili amesema ma la yajibu taqdimu alilmu bihi, mambo ambayo haipasi kutangulia kuyajua ala sami, kabla ya kusikia. Kuna mambo mpaka uyasikie ndio uyajue. Akatulia mfano katika hilo mithlu jawazi ru'ya wa ghufrani almudhnibin wa ghairihima, na mengineyo, mimma yajuzu an yulama baada sami, yanajuzu kuyajua baada ya kuyasikia, kwa sababu kabla hujayasikia huwezi kuyajua. Kwa katika sura kama hizo.